Hujambo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja, ikiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kuendelea hapa katika dimba la Manungu Tuliani, wenyeji Mtibwa Sugar wakiwakaribisha wagosi wa Kaya Coastal Union, na matangazo haya yatakujia kupitia hapa hapa Henge TV. Kama haujasubscribe basi bonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote kinachoendelea hapa katika dimba la Manungu Tuliani. Na moja kwa moja ukiangalia michezo iliyopita, Mtibwa Sugar aliweza kucheza na KMC katika uwanja wa Uhuru, na mtanango ulimalizika kwa Mtibwa Sugar kuchezea kichapo cha bao 3-2 na KMC kujizolea alama 3 dhidi ya Mtibwa Sugar katika dimba la Uhuru. Na katika upande wa Coastal Union yeye alicheza na Biashara United katika dimba la Mkwakwani Tanga na kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na kujizolea alama 3 dhidi ya wanajeshi wa mpakani. Hayo ndiyo hizo ndizo zilikuwa takwimu za michezo iliyopita katika pande zote mbili, Mtibwa Sugar na katika upande wa Coastal Union. Lakini tupo hapa katika dimba la Manungu Tuliani ambapo mashabiki wamejitokeza, sio wengi kivile, lakini wamejitokeza kwa namna yake kwa ajili ya kusapoti timu yao kuhakikisha kuwa inasalia Ligi Kuu Tanzania Bara. Na ukiangalia moja kati ya timu ambazo zinatoa wachezaji wazuri kabisa katika Ligi Kuu Tanzania Bara ni Mtibwa Sugar ambaye ina academy poa kabisa. Ukiangalia wachezaji wengi ambao wametoka Mtibwa Sugar, utamwangalia Kibwana Shomari ambaye yupo Young Africans, Dickson Job, Abdul Msheli ambaye yupo hapo, Saidi Ndemla. Ni vijana wengi ambao wanatoka katika academy ya Mtibwa Sugar. Ni moja kati ya kituo bora kabisa nchini Tanzania ambacho kinafua vijana katika upande wa michezo. Na moja kwa moja kabla hatuja kupeleka uwanjani kushuhudia nini kinaendelea katika dimba hili, moja kwa moja tunakusomea kikosi cha Mtibwa Sugar kilichoaminiwa na mwalimu kwa ajili ya kuivaa Coastal Union. Kisubi Frank Isa Nyangi, Dickson Majogolo, Baraka Ismail na Mwana Saidi Ndemla, Mayanja Helika pamoja na Makanga. Hiyo ndiyo lineup katika upande wa substitution. Namuona Kado ambaye ni goalkeeper namba 2, Sultani Masenga, Kanoni Chota, Mkele Boba, Mzinga Masambo pamoja na Awadhi. Kikosi kikiwa chini ya usimamizi wa kocha mkuu Salum Mayanga kikisimamia vyema kabisa, japo katika mchezo uliopita dhidi ya KMC waliweza kupoteza kwa mabao 3-2 katika dimba la Uhuru. Leo wapo nyumbani hapa katika dimba la Manungu Tuliani, tuone nini watafanya dhidi ya wagosi wa Kaya ambao wametoka kupata ushindi katika dimba la Mkwakwani Tanga. Na kikosi cha Coastal Union, namba 1 ni Mohamed Shiga, Milaji Amani Ada, Akipan, Pascal Abdul Luledi, Amza Vincent. Katika upande wa substitution namna Chuma Haji Ugando, Drisa Gustafa, Ambrose Chambo, Benedicta Kisinga pamoja na Ziwa. Hiyo ndio lineup ya kikosi cha Coastal Union ambacho kimeaminiwa na mwalimu kuivaa Mtibwa Sugar katika dimba hili la Manungu Tuliani. Ukiangalia katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Coastal Union yupo nafasi ya 11 akiwa na alama 27 akiwa amecheza michezo 23, lakini anacheza na Mtibwa Sugar ambaye Mtibwa Sugar yupo nafasi ya 10 akiwa na alama 27 akiwa amecheza michezo 23. Kileleni kule kuna Young Africans mwenye alama 57 michezo 23 akifuatiwa na Simba alama 49 michezo 23. Huku chini kuna Mbeya Kwanza ambaye yupo hatihati kushuka daraja na alama 21 lakini michezo 22, akifuatiwa na Tanzania Prison mwenye alama 23 michezo 23. Moja kwa moja tunakupeleka uwanjani kwa ajili ya kuangalia dakika ama kushuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza, wenyeji wakiwa Mtibwa Sugar wakiwakaribisha wagosi wa Kaya ama Coastal Union. Na matangazo haya yanakujia kupitia hapa hapa Henge TV. Kama hujasubscribe basi bonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama kengele ili usipitwe na chochote kinachoendelea hapa katika dimba la Manungu Tuliani. Na kiangalia mashiki waliojitokeza kwa ajili ya kusapoti huu mchezo ama kusapoti kwa upande wa Mtibwa Sugar, sio wengi kivile, lakini wanatosha kutoa hamasa na kuwafariji wana Mtibwa Sugar kwa ajili ya kuendelea kusalia Ligi Kuu Tanzania Bara na vile vile kupata ushindi katika mchezo huu wa siku hii ya leo dhidi ya wagosi wa Kaya.
Ama Coastal Union. Na moja kwa moja tutakupeleka uwanjani kwa ajili ya kuangalia timu zote zikiwa zimeingia tayari uwanjani, tukiwa tunasubiri filimbi ya mwamuzi kwa ajili ya kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Safari hii itakujia kupitia hapa hapa Henge TV, na moja kwa moja nakupeleka uwanjani mara baada ya mapumziko mafupi.